Muhimu ukajijua katika Kristo ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika mfungo huu nahitaji ujijue wewe ni nani katika Kristo Yesu.
Amen.
Mtoto ambaye anakaa kwao lakini hajui kwamba pale anapokaa ni kwao, unadhani ataweza kufanya mambo ya nyumbani mwao yote eti?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Okay. Mtoto ambaye hamjui baba yake anaweza akapata matunzo kutoka kwa baba yake kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Okay. Kwa hiyo ni muhimu ujijue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Ni muhimu sana. Na Jumapili niliuliza wangapi hawajaokoka na nilijibiwa kwamba watu wote wameokoka. Na karibia wote ambao mko hapa Jumapili mlikuwepo kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watumishi wa Mungu, ni muhimu sana ukajijua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Usipoweza kujijua, Agnes, wewe ni nani katika Kristo Yesu, utapotea. Sawa mtumishi wa Mungu, eh?
Amina.
Utateswa na vitu ambavyo ulitakiwa wewe ndio vitese. Kikaa mbele yangu unaandika. Sawa mtumishi wa Mungu, eh?
Amen.
Unanisikia ninachokisema mtumishi wa Mungu, eh?
Amen.
Usipojijua wewe ni nani katika Kristo Yesu, utateswa na vitu ambavyo haukutakiwa vikutese. Na kabla sijaendelea mbali zaidi, wewe si ni mtu ambaye umemwamini Yesu, eh?
Amen.
Si umemwamini Yesu, eh?
Amina.
Hebu tuone mtu ambaye amemwamini Yesu ni mtu wa aina gani. Tuanzie kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, na nitoe tu bonasi, tuanze kusoma mstari wa kwanza kwenye ile sura ya kwanza na kuendelea. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa kwanza na kuendelea. Pale nitakapofikia ndo tutasonga mbele. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umefika una Biblia tusome kwa pamoja. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mwanzo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ehe, tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Anasemaje? Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndani yake ndimo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Mstari wangapi tunaenda? Wa sita.
Palipotokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Palitokea mtu ametumwa kutokea kwa Mungu, jina lake Yohana.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa. Hebu sema wote.
Wote, wote
Rudia tena. Anasema wote wapate kuamini kwa yeye.
kwa yeye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Awe ni mweupe, awe ni mweusi, awe ni mrefu, awe ni mfupi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wote wanatakiwa waamini kwa yeye. Hebu sema wote.
Wote.
Anasemaje mstari unaofuata? Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Nuru.
Ukiwa unasoma na mimi mtumishi wa Mungu, soma kwa sauti. Sawa eh?
Amen.
Sawa mtumishi wa Mungu, acha kusoma kama vile unabembeleza kitu gani.
Amina.
Mstari wa 9 inasemaje? Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Kulikuwako nuru halisi katika ulimwengu
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
mbua
Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea.
kwake, wala pokea hawakumpokea,
Hawakufanya nini? Anasemaje mstari unaofuata? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hebu waliompokea Yesu wanaitwa watoto wa nani?
Wa Mungu
Kwa uwezo wao ama kwa uwezo wa Mungu mwenyewe?
kwa uwezo wa Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo hauwezi ukajiita mtoto wa Mungu kama Mungu mwenyewe hajakufanya kuwa mtoto wake. Lakini ili uwe mtoto wa Mungu, cha kwanza tunaambiwa Lazima umempokea nani? Huyo Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye hapa anaelezewa kama neno, hapa anaelezewa kama nuru halisi inayomtia mtu nini? Uzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasemaje tena? 12, turudie. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Anasemaje? Ndiyo wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo anayeliamini jina la Mungu, jina la nani? Anaitwa Yesu Kristo. Anaitwa Yesu Mtu huyo anapewa uwezo wa kuitwa mtoto wa nani?
Kristo.
Wa Mungu. Kwa hiyo mwanangu, wewe ni nani katika Kristo Yesu? Wewe ni mtoto wa Mungu. Hiyo ni point ya kuiandika vizuri. Wewe ni nani katika Kristo Yesu? Wewe ni mtoto wa Mungu. Unaona sifa za mtoto wa Mungu hapa. Sifa za mtoto wa Mungu ziko hapa. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje? Sifa ya kwanza, ndiyo wale waliaminio jina lake. 2:13 anasemaje? Waliozaliwa si kwa damu. Alafu anasemaje? Wala si kwa mapenzi ya mwili. Hapo anasemaje? Wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa, Bwana asifiwe. Ili uitwe mtoto wa Mungu, uitwe mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Wewe haujazaliwa kwa nini? Haujazaliwa kwa nini? Kwa damu. Kwa nini? Ili uitwe mtoto wa Mungu. Lakini pia ili uitwe mtoto wa Mungu, wewe haujazaliwa kwa mapenzi ya mwili. Kwa mapenzi ya nini? Lakini pia ili uitwe mtoto wa Mungu, wewe haujazaliwa kwa mapenzi ya mtu. Kwa mapenzi ya nani? Lakini umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Hebu sema nimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Sema tena, nimezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo yeyote aliyezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, huyo anaitwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo mtu akikuuliza katika Kristo wewe ni nani, unatakiwa ujibu wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, lazima ulijue. Lazima ufanye nini? Ukiulizwa wewe ni nani katika Kristo Yesu, nimesema unajibuje?
Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Hilo ni jambo la kwanza. Godfrey, ni utambulisho wako mwanangu, unatakiwa uujue, sawa? Ukiwa uko shambani unalima, ukiwa unachunga, ukiwa unafanya chochote, cha kwanza unatakiwa ujitambue wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Wewe ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Kiswahili kingine kinasema wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Nisikilizeni vizuri, niongee jambo la msingi sana. Wakati Yesu hajafufuka, hajafanya nini?
Hajafufuka.
Ama hajateswa, ndiye pekee alikuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu pekee. Alikuwa hakuna mtoto mwingine wa Mungu zaidi ya Yesu. Yesu alipofufuka sio mwana wa Mungu pekee, wana wa Mungu walizaliwa tena, ambao ni mimi na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nitakuja nifundishe somo inaitwa Yesu si mwana wa Mungu pekee. Kila aliyemwamini Mungu kupitia Kristo na yeye anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kama Yesu, hebu sema kama Yesu.
Kama Yesu.
Rudia kwa sauti.
Kama Yesu.
Kama Yesu alivyo mwana wa Mungu, ndivyo, hebu sema ndivyo.
Ndivyo.
Ndivyo na mimi tulivyo watoto wa nani? Wa Mungu. Narudia. Kama Kristo alivyo mwana wa nani? Wa Mungu. Wale waliomwamini Mungu kupitia Kristo na wenyewe ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo sifa ya Yesu ya kuwa mwana wa Mungu ndiyo sifa ya waamini kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukasema wewe na Yesu hamko sawa. Mko sawa. Ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa nani? Wa Mungu. Tunakwenda vizuri watumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa kama Yesu ni mwana wa Mungu, naomba kwenye mfungo mwana wa Mungu uelewe haya mambo, ni muhimu sana. Je, kama Yesu ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu, naomba niulize swali. Yesu aliushinda ulimwengu au kuushinda ulimwengu?
Aliushinda ulimwengu. Aliushinda ulimwengu.
Okay. Kama Yesu ni mwana wa Mungu na tumeona sifa ya Yesu ni sifa yetu, si ni sawa?
Amen.
Na Yesu aliushinda ulimwengu. Je, wewe unaweza kuushinda ulimwengu ama huwezi kushinda ulimwengu?
Unaweza kushinda.
Hapo.
Aliyeushinda ulimwengu anakaa ndani yako, anakaa ndani Sawa, watumishi wa Mungu.
Yangu.